Wakamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi ufalme wa milele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa. Katibu asimame kwanza zile kazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaongea juu ya habari ya kijana mmoja huyu aliyeuliza maswali kwa Yesu. Haleluya kanisa. Petro alikuwa na wanafunzi wenzake 12. Wakati huo Yesu alikuwa akizihubiri habari za mbinguni. Haleluya kanisa. Akihubiri habari za matukio ya mbinguni, kwamba mbinguni kutakuwe na watu wanaostahili kuingia kule mbinguni wanatakiwa wawe wa namna gani. Baada ya mazungumzo mengi pale faragani wakiwa na wanafunzi 12, Petro alikumbuka kwamba ana maswali ambayo anaweza kamuuliza Yesu kwa kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe. Petro akawaza juu ya mbingu, ama akawaza juu ya vitu vile ambavyo ameviacha nyumbani. Akawaza juu ya mwili wake yeye mwenyewe, kwa sababu alikuwa ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza Yesu, hivi sisi tulioacha vitu vyote nyumbani tutapata faida gani kwako? Bwana Yesu asifiwe sifa. Haleluya kanisa. Akasema tutapata manufaa gani mbele zako? Ni kitu gani tutakachokipata? Bwana Yesu asifiwe sifa.
Amen.
Kwa sababu Petro alijua kwamba nyumbani ameacha mke wake, anahangaika kule, ameacha watoto, anahangaika kule, ameacha mazao mengi sana, lakini njaa inampiga kule mpaka amwandalie chakula, sio leo. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema ama akafikiri ya kwamba nimeacha ng'ombe zangu kule, sijajua anayezichunga, nimeacha kondoo zangu, nimeacha njiwa, kuku. Akafikiria kwamba nimeacha vitu vingi sana, na sio mimi tu, hawa wote wanafunzi 12 hao waliotuchagua Bwana, tumeacha vitu hivyo kule nyumbani. Haleluya kanisa. Akasema sasa faida yetu ni ipi? Haleluya kanisa. Haleluya kanisa.
Amen.
Akasema faida yetu ni ipi sisi kuacha vitu vile na kukujia wewe Bwana kwa ajili ya kukusikiliza, halafu unatutuma tena tuende kule nyikani, tuende kule tukatangaze habari zako ambazo ni za ufalme wa mbinguni, ambazo sio za leo bali ni za kesho. Na sisi ni wanadamu, tutakapokwenda nyumbani tunakwenda kulala njaa, tunakwenda ambapo hakutakuwa kunaeleweka, tutakwenda kupata faida gani sasa uliotuwekea? Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Akasema tutapata faida gani? Lakini Yesu akamwambia, ama akajibu ule umati kupitia lile swali la Petro, akasema hakika nyie mlioacha mali zenu nyumbani, mlioacha kila kitu nyumbani kwenu, pengine mmeacha hata suti nyingi, lakini mlichukua moja, hamkujua kwamba tutakuja lini hapa, tutamaliza siku ngapi. Mmechukua suruali Haleluya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa.